Hichi kinachoendelea TFF ni utapeli na ni uhuni na kula hela za watu. Yaani ni sasa na ule demu ambaye anajua geto haji, alafu anakuambia nitumie nauli. Unakuwa ni wizi, mnachukua hela za kina Alitembele Mayai. Alitembele Mayai katoka kufiwa na baba yake maskini ya Mungu, ameacha msiba, bado ana msiba, anaanza kuhangaika na TFF urais, kiasi kwamba mnajua wazi kwamba endorsement hawezi kupata. Toka mwaka jana Karia kashamaliza swala la endorsement, watu wote washamuendorse yeye. Sio sawa, mngemwacha akapumzika zake, akaendelea kuomboleza msiba wa baba yake. Mnamwacha mtu mwenye msiba anakuja kuhangaika, hali ikiwa mnajua wazi kwamba hawezi kupita na endorsement hawezi kupata za kutosha. Huu ni uhuni na ukubaliki. Lakini mimi kitu kinachonishangaza kwamba Wallace Karia, light kama viongozi waliotangulia wangeandaa mfumo kama alioandaa yeye, yeye leo angekuwa madarakani. Tujiulizeni hili swali. Sio sawa anachokifanya. Yaani ni kama anataka TFF au yeye kiongozi hadi kufa. Basi haina haja ya kutangaza hizi nafasi za kugombea urais. Angebaki yeye peke yake, rais akaendelea kuwa yeye, kwa sababu unatoa fomu ambazo wanaogombania endorsement ulishazichukua mwaka uliopita. Sio sawa. Mimi nadhani wanaochukua fomu wangeenda kudai hela zao, wakamwacha peke yake akaongoza tena miaka iliyobaki, akaendelea, akimaliza aondoke.